Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you? Yes. Mighty of Jesus. You are struggling.
Unapata shida.
Struggling.
Unapata shida.
I'm seeing a man of God here.
Yes.
Eh?
Naona ukiwa mtumishi wa Mungu.
It's true.
It's true what?
Yes.
Eh?
Apostle.
You apostle.
Yes.
Hey, I'm seeing a man of God in you.
Naona utumishi wa Mungu ndani yako.
You met me the first time, eh?
Ni mara yako ya kwanza kuja hapa?
Yes, we have never met.
We have never met.
Na hatujawahi kutana.
I'm seeing it.
Lakini naona hivyo.
Yes, we are discussing because I'm seeing the generation of poverty in your family.
tutajadili kwa sababu naona kizazi cha umaskini katika familia yenu.
It is true. It is the history of my family.
Eh?
Anasema ni kweli na ndio historia iliyo katika familia.
Yes. Yes.
No one is succeeding.
Hakuna anayefanikiwa.
Even the same battle even you are going through.
Na vita hiyo hiyo wewe pia unaipitia.
Very true.
Eh?
Very true.
You are going through difficult challenge.
Unapitia nyakati ngumu sana.
You are praying hard.
Unaomba kwa bidii.
You are fasting.
Unafunga.
Very true.
But he said, let me go meet a prophet.
Lakini ukasema acha nikutane na nabii.
Yes.
I want to hear the mind of God.
Nataka nisikie Mungu anasemaje.
It is true.
Yes.
And I registered to see you today.
Eh?
It's true, and I registered to see you today.
To see me there at Kibaha.
Yes.
Okay. You will meet me and I will guide you.
Utakutana na mimi na nitakupa mwongozo.
I will tell you what to do.
Nitakuelekeza nini cha kufanya.
Thank you, man of God.
Something is not well even relationship.
Kuna kitu hakiko sawa hata kwenye mahusiano pia.
Yes.
Eh? Where is your wife?
Mke wako yuko wapi?
She's in Njombe.
She's in Njombe.
Yeah.
Okay, fine. So you come from there?
Yes.
Okay, fine. I will have the message for your wife.
Nitakuwa na ujumbe kwa ajili ya mke wako.
Thank you, man of God.
But you are doubting your call.
Lakini una mashaka na wito wako.
You are doubting your call.
Unakuwa na mashaka na wito wako.
Because of struggling, he's struggling.
Because of struggling.
Yes.
Yes, you are doubting your call.
Una mashaka na wito wako.
Be just for God.
Uwe tu kwa ajili ya Mungu.
For God.
Kwa ajili ya Mungu.
A lot of plans out of the work of God so that we can feed our family.
Una mipango mingi nje ya njia ya Mungu ili kuihudumia familia yako.
Yes.
Because the money in the church is not enough.
Kwa sababu fedha ndani ya kanisa hazitoshi kabisa.
Yes.
So you are doing other stuffs out.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika.
Eh?
Yes.
You are doing the work outside.
Kuna kazi unaifanya tofauti na kazi ya Mungu.
Eh? Because of providing the family.
Kwa ajili ya kuihudumia familia.
Eh?
It's true.
It's true what?
Ni kweli nini?
Sometimes I do this and this business.
Eh.
So has to care for my family.
So you're doing business to care for the family.
Yes.
Okay, fine. I will talk to you. You will stop doing business, do the work of God only. I will guide you how to go about it.
Nitakuelekeza namna ya kufanya hivyo.
How to go about it. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
Mighty of Jesus. Yes.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.